Ya kupika mimi ishi. Huyu baba nani? We Baruna. Baruna. Baruna.
Nini?
Susubiri mangu tuongee.
Nisubiri nini?
Sema mangu susubiri tu.
Wewe unanipotezea muda wewe. Wewe, hebu naomba uniachie. Naomba uniachie.
Sikia mume wangu, mimi naomba tuyazungumze.
Tuzungumze nini?
Sasa mume wangu unajua unapoelekea ni wapi lakini?
Mama Haruna, nimeshakwambia tangia ukiwa unasonga ugali pale kwamba leo hii silali Tabora na kwenda stendi. Mama Haruna, nimesema naomba uniachie.
Mume wangu usifanye hivyo mume wangu.
Hebu niachie mimi nimfuate mtoto wangu, unisikii?
Baruna, mume wangu subiri.
Hebu naomba uniachie.
Nakuomba mume wangu tukaongelee ndani.
Mama Haruna, unanichelewesha ujue.
Hapana mume wangu nakuomba. Tukaongelee ndani.
Kwani siku zote hizi ambazo watoto tangia wameondoka tujue walipo, wewe ulikuwa unawaza kwamba watoto wako wapi?
Mume wangu kweli mume wangu.
Saa hizi unaniona mimi nafunga safari kumfuata mtoto wangu, saa hizi ndio unaniambia twende tukaongee ndani. Tunaongea kitu gani?
Mume wangu hapa tunafaidisha watu, twende ndani mume wangu nakuomba.
Tufaidishi watu. Mimi nimeamua swala langu lazima nilitimize.
Hapana mume wangu.
Nafuata watoto wangu. Hebu naomba niachie, naomba niachie.
Mume wangu usiende. Baba Haruna nakuomba.
Usinifuate.
Baruna!
La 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 la. Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi. Natambua kuna mwili, kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi? Mziwanda sina tena duniani wa kuthamini. Mziwanda maisha yamebadilika kwangu mimi. Oh, oh, oh.
Mkuu, mimi niko sawa. Mkuu vipi? Mkuu vipi?
Mkuu vipi?
Mwamba, itakuwa Mziwanda au?
Hapana mkuu, usiache hii kazi mkuu. Hapana mkuu.
Mkuu, usifanye hivyo.
Mkuu, usikate tamaa mkuu. Hapana.
Nakuona shoga yangu. Mimi sijai kuna kiganja. Sasa subiri nikuonyeshe.
Eti subiri nikuonyeshe.
Si unaita dharau eh? Sasa subiri nikuonyeshe.
Pigie kwanza wifi. Huyu baba ananichanganya sana. Sijui yupo kwa dada yake, sijui atakuwa ndo kashaondoka.
Pokea simu. Wifi. Wifi uko wapi? Wifi, njoo haraka hapa kwangu na matatizo. Wifi bwana, njoo, kuna shida imetokea. Ah, yani wifi, njoo mara moja. Sijui kashaondoka huyu baba.
Mkuu njoo. Njoo.
Injinia, hii sio kawaida ya mkuu wetu. Kuna jambo. Twende kwenye mizimu. Twende kwenye mizimu.
Unatuita?
Unatuita? Amekatwa ulimi.
Sijui nani amemkata.
MZIWANDA.
Nadhalilika maradhini mimi mwilini, fedheha na mimi wananicheka, sina hali na nguvu ya kushindana na wewe, moyo wangu machungu nitayabeba mwenyewe. Yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. MZIWANDA, umeijenga taswira nami kwa nini? MZIWANDA, Ninaikosa amani tena mimi Mziwanda, sina tena duniani wa kuthamini.
Aliniambia we kwamba nyumbani pazuri, nimepakumbuka, ndio maana nimekuja. We mama Njunju, mama Njunju, ah, cool bababaki, nilikumisi mama Njunju, nimekuja tena eti nyumbani, nyumbani pazuri, nimepakumbuka. Aliniambia nyumbani pazuri, We mama Njunju, mama Njunju, ah, uko wapi? We mama Njunju, nimerudi mtoto wako, hakuna mwingine kama mimi. Njunju, Njunju ye, nimerudi leo. Mama yangu ya mama Njunju, naomba unisamehe sana mtoto wako baba. Dunia da, ulimwengu shujaa. Leo nimerudi, naomba unisamehe mamangu. Mimi sikuwa najua, ndio maana nikaondoka tu nikiamini kwamba dunia haitonifunza. Mimi nimefunzika. Kuanzia leo nakuahidi mama, mimi sinywi pombe wala sitoenda kwa Salma wala kwa Mziwanda. Mimi nitakaa na wewe mama yangu, nitakusikiliza. Eh? Mama, unanisikia au umelala? Ah, mama yangu napenda kulala mchana. Mimi ngoja nizangu na mimi nikalala. Hata mlango wa kufunga. Ah, basi bana, mimi nitafunga wenyewe. Nyumbani nimepakumbuka. Ulimwengu gani unafunza, lakini funzo zenyewe hata zitoka. Wewe mamangu ananipenda, amenitandikia kitanda mimi. Wewe ni pole zangu ya. Wewe ninywe kwanza kojo wangu. Ah! Maisha haya bana. Ah, poa.
Wifi?
Wifi,
Befi.
kuna nini?
Karibu wifi. Mwenzo wifi mimi nimevuruga, yaani nimevurugwa.
Umevurugwa nini wifi yangu?
Wifi mpigie simu kwanza simu kakako, muulize yuko wapi.
Kumetokea nini? Kumetokea nini wifi? Ngoja kwanza nikae. Mpaka viatu naviona vizito kwenye miguu yangu. Kumetokea nini? Maana yake umenipigia simu wifi yangu, yaani mpaka nimevurugwa. Kuna nini?
Yaani wifi mimi ndo nachanganyikiwa kabisa, yaani nachanganyikiwa, mpigie simu. Labda yeye atapokea.
Yaani wifi yangu ungeniambia chanzo ni nini? Sasa wewe huniambia hata kichwa cha habari, nampigiaje simu kakaangu?
Msubiri kwanza nimpigie tena kwenyewe. Mume wangu apokee wifi simu.
Kimetokea nini? Hebu labda nishushe jazba yangu kidogo na wewe kidogo unielezee. Tatizo ni nini? Ili nipate kuunda mimi kumpigia simu nijue. Nani sasa unamkatia simu?
Wifi achana naye. Yaani wifi ipo hivi.
Ishi wapi? Katika mazingira gani? Dar es Salaam ni jiji kubwa lile, mke wangu. Mimi namtaka mtoto wangu bwana. Yawezekana wewe uliagwa unajua, afu kuna kitu unanificha.
Ehe.
Mama Runa, unanichelewesha ujue.
Hapana mume wangu nakuomba. Tukaongelee ndani.
Kwani siku zote hizi ambazo watoto tangia wameondoka tujue walipo, wewe ulikuwa unawaza kwamba watoto wako wapi?
Mume wangu Kweli mume wangu.
Saa hizi unaniona mimi nafunga safari kumfuata mtoto wangu, saa hizi ndio unaniambia twende tukaongee ndani. Tunaongea kitu gani?
Mume wangu hapa tunafaidisha watu, twende ndani mume wangu nakuomba.
Tufaidishi watu. Mimi nimeamua swala langu lazima nilitimize.
Hapana mume wangu.
Nafuata watoto wangu. Hebu naomba niachie, naomba niachie.
Mume wangu usiende. Baba Haruna nakuomba.
Usinifuate.
Ndio hayo tena. Wifi yangu, twende kwa mwenyekiti. Hili sio swala la kukaa hapa. Kwa mwenyekiti ndio atamaliza mambo yote.
Ete.
Yaani kama ni kurudisha mlango, twende kwanza kwa mwenyekiti tuwahi.
Ete wifi yangu.
Ndio hivyo hivi maji ya nani, mchuzi wa mgo ulio wa moto.
Mbona nifunge mlango?
Why wifi, why? Sasa unasahau hata na simu. Jamani mimi kwa kweli
Nishavurugwa.
Twende wifi yangu, twende, twende. Twende. Shika na simu yako, shika, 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 shika.
Injinia, hapa inatakiwa tu niwe mkalimani wake.
Sasa
Mkuu wetu wateja wakija hata elewana nao.
kwa sababu kashakuwa bubu, inapaswa tufanye hivyo.
Ninakuachia gadi yangu. Na mimi nakukabidhi wewe kama alivyonikabidhi mkuu. Tawile. Ndio.
Rudisha jibu yangu bwana. Haya. Rudisha kojo langu. Haya, rudisha kojo langu.
Wewe kojo nimenunua 500. Wewe rudisha. Wewe rudisha kojo langu. Nataka kojo langu. Nataka kojo langu, Mziwanda ataniua. Nataka kojo langu. Nataka kojo langu wewe bwana, Mziwanda ataniua. Ah.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi, natambua kuna mwili kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda?